Karibu KifangaTV. KifangaTV. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata notification zinazowekwa kwenye channel hii. Asante. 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 Asante kwa kuendelea kufuatilia KifangaTV, na kama ni mara ya kwanza leo unakutana na YouTube channel hii, basi vizuri kwa subscribe hapo chini. Na huu ni mwendelezo wa ile series yetu ya msitu wa Nyumbanitu ambao tulianza kutoka sehemu ya kwanza, leo tupo sehemu ya 6. Na kama ndo kwanza unakutana na episode hii, basi vizuri ukagusa jina la KifangaTV hapo chini ili kuingia kwenye channel yetu rasmi na kwenda kuanza kufuatilia story kuanzia episode ya kwanza mpaka ufike episode ya 6, ili usipitwe na uondo wa mambo mbalimbali kutoka msitu wa Nyumbanitu pamoja na mapango ya Nyumbanitu. Kama umewahi kupita Nyumbanitu au umewahi kuingia katika msitu wa Nyumbanitu na hujafika katika mapango ya Nyumbanitu, basi wewe bado hujafika Nyumbanitu. Nyumbanitu wenyewe, uhalisia wa Nyumbanitu upo kwenye mapango. Kaa karibu nasi, tutakuonyesha kila kitu na kila hatua. Na huko kwenye mapango ndiko kuna maji ya baraka. Wanasema ukinywa maji yale au kinawa au kioga, yanaondoa mikosi, yanaondoa laana, na mwisho wa siku pia kama utaomba maji yale ya baraka yafanye upate pesa, basi utapata pesa. Karibu, ungana nasi twenzetu. Tunavyoingia tulipiga hodi, sasa hizi tunapiga nini tena? Tunaaga.
Bado tunaendelea na safari, hatujamaliza, tunaenda nyumbani.
Vipi unatoka kuta viatu havipo?
Hata mwezi hapa vinaka. Hata mwaka.
Wanataka kuiba, haitafutia balaa.
Sasa yule mzee pale amesema yeye hivi hata kuni huko hawaokoti. Kuna ninyi hamuulizi kwa nini hawasiji kuokota? Na kuni zina kina mama. Watafuta kuni kwako na wakaja kuokota kuni ndani. Wamefika wamechukua kuni zile wamefunga vizuri, mizigo wanabeba. Wanatoka na zile kuni. Wanafika hapo barabarani hapo. Wanasikia mwenye kuni mle mna nyoka analalamika. Wakatua mzigo. Kutua mzigo, wamefunga kuni vizuri, kutua mzigo, wanaona kweli nyoka anatoka mwenye kuni humo, anatoka anakimbia tena anaingia humo ndani kwenye msitu.
Anarudi tena kwenye msitu.
Wakasimulia hizi kuni sio za kawaida. Wakaziacha pale pale. Sasa walipokwenda huko wakasema kwa wenzao pale nyumbani tu hapafai. Japo kuni zipo nzuri, ukifunga tu, unafunga vizuri tu, unapotoka fika unamaliza msitu ule, utakuta nyoka analalamika. Basi wote wakawa wanaogopa. Kwa hiyo ndio maana huko hawaingii kuokota kuni. Hata mti kudondoka hapo tu, huu mti udondoke hapo, hawachukui. Kwa sababu historia ile waliosimuliwa
Tangu kipindi hicho.
Ndio hivyo.
Hapo
Kwa pale wasomi mnaelewa ni si ndio sheria za kuhifadhi?
Ni kweli.
Kusije kuwepo na hayo.
Kwa sababu huu msitu tusingeukuta hata sisi pengine.
Na ninyi msingekuja leo hii.
Tusingekuja kwa sababu ungekuwa umeshapotea.
Kama ulivyosikia kwamba wazungu walikuja wakanunua kipande kimoja hapo cha msitu, na msitu ambao umebaki Nyumbanitu ni huu hapa, na hapa ni mwisho kwenye barabara hii. Huku basi ni mahali ambako kunamilikiwa na wazungu ambao wamepanda miti hii kwa matumizi yao ya kazi zao pia.
Gami Creation.
Gami D.